Mtazamaji wa Sky TV, hujambo? Na mimi ni matumaini yangu upo vizuri kabisa, na nikukaribishe katika mahojiano maalum kabisa na mwalimu ama unaweza ukamwita pia kocha wa kituo cha Rio Branco Academy kinachopatikana hapa Malue Nkuhungu. Huyu anafahamika kwa jina la Ali Mohamed. Leo tumekuja kuzungumza naye mengi kweli kweli kuhusiana na kituo hiki, lakini pia vijana ambao tayari wamepata mafanikio kutokea hapa. Bwana Ali, habari yako?
Nashukuru, sijambo bwana, alhamdulillah, sijambo, niko poa kabisa na swamu hii niko mujarab,
Afya iko fresh.
niko poa kabisa, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Sasa ugumu ulikuwa wapi toka unaanza kuanzisha Academy ya Rio Branco mpaka sasa hivi ambapo umefikia, watu wameweza kuitambua Rio Branco na baadhi ya vijana pia naamini umeweza kuwafikisha sehemu ambayo walikuwa wanahitaji.
Sasa ugumu kwanza, unajua kumfanya mtu kuamini, ugumu ndo unapoanza, na sehemu kwa mgeni mpaka uaminiwe inakuwa kidogo kuna challenge fulani hivi. Lakini sasa kwangu mimi sikuona ugumu sana, kwa sababu hichi kitu nakijua siku nyingi, nimeanza nacho siku nyingi. Huku ilikuwa ugumu kwa sababu tu ya ugeni. Sasa nikajikubalisha na hivyo vitu vyote kwa sababu wale vijana wanahitaji. Nikaona litalokuwa na liwe, lakini acha nikae na hawa vijana ili tuone itakuwaje mbeleni.
Naliwe.
Lakini mpaka sasa hivi tulipofikia tunamshukuru Mungu, maana wale walikuwa wanapiga vita kwa hili swala labda lisikuwepo kwa chuki zao, kwa mambo yao, namshukuru Mungu sasa hivi wanaona kwa jamaa na wale watoto walikuwa tunamdharau, sasa hivi watoto wapo mpaka timu ya taifa. Tuna play match na Azam kama hivyo, tunasafiri tunaenda Dar es Salaam, tunaenda Morogoro, tunaenda Singida, na kila mwaka na ratiba yetu ya kusafiri. Na maana sasa hivi kidogo midomo
Ni kama wamekaa kimya hivi.
kwa hiyo sasa hivi wamekubali, wanaona bana jamaa yupo sahihi anachokifanya. Mwanzo tulikuwa tunampigia vita kwa sababu ya ugeni labda kitu kama hicho, lakini sasa hivi namshukuru Mungu kila kitu kipo sawa. Wenyewe wamekubali na wanasapoti kwa macho, sio kwa kitu chengine chochote, kwa macho tukuja kama hivyo uwanjani kutuona tunafanya mazoezi basi.
Ndio hiyo anasema mti wenye matunda siku zote hauishi kupigwa mawe. Sawa, sasa Rio Branco wakati unaanza ulianza na vijana wangapi mpaka sasa hivi vijana wangapi pia ambao wapo ndani ya Academy ya Rio Branco?
Rio Branco nimeanza na vijana 7. Vijana 7 tumeanza, lakini mpaka sasa hivi tunamshukuru tuna si chini ya vijana 7, maana tuna watoto si chini ya 60 wapo. Na jambo zuri, kuna watoto wetu wengine wanasoma, wapo mashuleni, wapo 5 na 6, wakirudi tunaelewa uwepo wao, wanarudi wanakuwa wanajiunga na sisi. Kuna wengine wapo form 4, wapo makambi hivi ninavyokuambia, nao wote tupo nao, wengine toka darasa la 7 mtoto mpaka anafika form 4 mpaka anafika form 6. Mimi nimekaa na vijana hapo, wengine nimeanza nao hapo darasa la 7, lakini sasa hivi nahisi wanasubiri kupangiwa shule. Yashakuja majibu, nahisi matokeo yashatoka form 4, na wote wanaenda shule vijana wangu hao wote, safari vijana 6. Lakini mwaka juzi nilitoa vijana 10 kupeleka 5 kwenda 6. Na nahisi hao watoto wao kama 10, 16 hivi hao wanasoma shule, na wapo wengine ambao wanaenda shule wanarudi na kufanya nao mazoezi Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Na wapo watoto ambao hawasomi shule tupo nao, na wapo watoto ambao chini ya miaka 12, 10, 13 tupo nao, tunafanya nao mazoezi. Na hisi mwelekeo mzuri, namshukuru Mungu, tofauti na tulipoanzia.
Sawa, mtazamaji, tupo na Ali Mohamed, huyu ni mwalimu wa Academy ya Rio Branco ambayo inapatikana hapa Nkuhungu Malue. Bado tunayo mengi kweli kweli ya kuendelea kuzungumza naye. Kingine mwalimu ambacho ningependa kufahamu, lakini pia mtazamaji wa Sky TV naye angependa kufahamu, katika Academy ya Rio Branco ni kitu kipi ambacho unatakiwa kufata ili kuweza kujiunga na academy hii?
Sawa, ni kuna utaratibu wetu ambao umewekwa na kituo. Kuna fomu ya usajili, kuna sio vitu vingi, nisi kuchukua fomu, na sisi kuna vitu vichache ukivikamilisha kama labda cheti cha kuzaliwa, na hisi hivyo ndio vitu muhimu kwa mtoto, hususan kwenye mambo ya michezo, ama ukitoa michezo sehemu nyingine nyingi tu anakuwa Lazima vinahitajika hivyo vitu, picha, passport size, basi naweza. Kuna vitu vingine siwezi nikakwambia hapo kwa sababu tunaweza tukamtisha mtu, unaweza mtu akaogopa, lakini ni rahisi sana kwa maisha yetu ya sasa hivi na mpira ulivyo.
Vingine ni private. Yeah.
Mimi nahisi ni kituo ambacho rahisi sana kukaa basi Rio Branco, kwa sababu tuseme hamna ada, labda kuna robo ya ada, sio nusu, robo ya ada ni chache sana, na hiyo kwa sababu yao wao vijana ni labda vifaa vitu kama hivyo, lakini sio kama labda vijana wapo eti wana. Na hiyo Rio Branco unavyoisikia kote na inavyosikika Dodoma, meslipwi na vijana najitoa tu, na ndio maana nahisi Mwenyezi Mungu ananisukuma zaidi nende nao vijana, anazidi kufungua kwa sababu meslipwi, na sio kama labda nalilia kulipwa au silipwi na leseni ninazo nimesoma, umenielewa? Lakini nafanya kwa sababu ya najua baadaye tu hichi kitu kitalipa kwangu mimi na kwa vijana wenyewe wahusika.
Sawa, hapo hapo Rio Branco ni kituo ambacho kinachukua vijana kuanzia umri wa miaka mingapi? Hapa nimesikia umezungumza miaka 14, umesema vijana wengine wadogo miaka 7. Sasa tutoe sintofahamu ili yule anayetazama pia aweze kufahamu miaka kuanzia umri gani?
Rio Branco tunapokea vijana chini ya, yani kuanzia miaka 20 kushuka chini. Kifika miaka 20, 21, 22 sio kweli, kwa sababu vijana wanabadilika. Unajua kijana unavokaa naye akiwa na miaka 7 na kijana akija akiwa na miaka 14 tofauti. Na kijana akiwa umekaa naye kuanzia miaka 14, ujue akifika miaka 17 na kuwa tofauti, kishabadilika. Hivi juzi sasa tumetoka kufanya mchujo, ujue kama sasa hivi tupo wengi. Juzi tumetoka kufanya mchujo, tulipotoka Dar es Salaam tumekaa mwezi mmoja, tumewapa vijana likizo. Baadaye tuliporudi tukapitisha mchujo, kwa sababu kuna vijana wengine tayari wao washakuwa tayari. Kwa hiyo huwezi ukakaa na kijana ambaye tayari hawezi kufuata maelekezo. Kwa sababu mpira ni mchezo wa maelekezo, mpira ni mchezo ambao unahitaji disiplini vile vile. Huwezi ukakaa na kijana ambaye hana disiplini, huwezi ukakaa na kijana ambaye yeye tayari anajiona mimi najua mpira tayari, na kuwa huwezi ukapata kitu. Kwa hiyo unamwacha aende sehemu nyingine akajaribu maisha mengine.
Rio Branco ni kituo cha kuja na kuondoka ama vijana wanakaa hapo hapo?
Vijana wapo wanakaa hapa hapa, tunayo kambi yetu sisi. Tupo bwana, tunakaa, vijana wapo hapo. Wapo vijana wanakaa, wapo vijana ndo kama vile nilivyokuambia, kuna vijana wanasoma wako hapa hapa Dodoma mjini. Kuna kijana mwingine anakaa Chang'ombe, kuna mwingine anakaa Makuru. Kwa hiyo wale pale tunajua idadi yake, na watoto ambao tuseme wanatoka wilayani labda kama Kondoa, kuna watoto wanatoka wengine labda kama Mpwapwa, wengine Bahi, na wale pia wapo ambao ndo wapo kambini hao.
Vijana wengine umetoka kutuambia bado wapo katika masomo yao, wengine tayari wameshamaliza. Vipi ratiba zenu za mazoezi zimekaa vipi?
Sisi ratiba zetu za mazoezi hazipanguki. Sisi tunafanya mazoezi siku tatu tu, hizo hazipanguki: Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Haijalishi kuna kijana mwanafunzi, haijalishi kuna kijana sio mwanafunzi. Tunafanya haya kwa sababu kwanza ya upotevu wa vijana. Unajua kijana unapomfanyisha mazoezi kila siku, alafu mechi zikiwa chache unamkimbiza, kwa sababu vijana hawapendi sana mazoezi, wanapenda sana kuplay mechi tu, wanapenda sana kucheza tu, ushanielewa eh?
Luxury
Sasa unapo na sisi wenyewe Dodoma ndio tunaifanya iwe chini kwa sababu hamna mashindano ya vijana. Unakumbuka kipindi kile nilikuja pale tukafanya ile interview tukazungumza kuhusiana na mashindano ya vijana. Unakuta pana mashindano ya vijana Dodoma au vipi? Under 17 timu 4, sio kweli? Ushanielewa eh?
ni changamoto.
Timu 6 sio kweli, changamoto tena, si timu 6 zenyewe za kutafuta sasa. Umeona, tutafute nani? Tutafute Paloma, tutafute Rio Branco, tutafute Dodoma Best kwa coach Muya au vipi?
Dodoma Best,
Tutafute labda Fontaine, tutafute nani Makole. Nakwambia wewe tafuta mwingine hapo. Rio Branco tafuta mwingine. Inakuwa kidogo changamoto.
kuna changamoto.
Sasa vijana uko unafanyisha mazoezi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Huwezi ukawapata wote vijana.
Sawa.
Huwezi ukawapata wote, lakini ukiweka maksimamo siku zako 3 4 kwa ajili ya mazoezi kwa vijana, kwanza wao wenyewe unakuwa unawatia hamu, na siku fulani nataka lazima nende mazoezi.
Rio Branco mpaka sasa hivi ina miaka 5, pengine mafanikio ni yapi na vijana gani ambao tayari wao wamenufaika na academy ya Rio Branco?
Kwanza mafanikio yetu bwana, niseme bwana, mimi namshukuru Mungu. Kwanza kuwepo Rio Branco mpaka sasa hivi tulipoanzia na mpaka kufikia hapa, mimi niseme mafanikio namba moja Rio Branco kuwepo mpaka leo. Hiyo ndio mafanikio namba moja. Na mafanikio namba mbili hapo, kwa sababu kuna vijana wetu washaenda timu ya taifa na wapo mpaka leo, wale ambao nilikuwa nakwambia kipindi kile kuna vijana tunapeleka Zanzibar, wale tunamshukuru Mungu kule kule Zanzibar, Mungu amtupi mja wake. Kule kule Oscar Mirambo anawaona, anawapeleka timu ya taifa, maisha yanaendelea, mafanikio nayo.
Nao vijana wanaosema wapo timu ya taifa ni ya vijana,
Timu ya taifa vijana under 17, timu ya taifa.
unaweza ukatuambia ni kina nani?
Yupo anaitwa Huseni Chuji, maarufu Chuji Huseni yupo. Yupo mwingine anaitwa Idi. Nahisi wapo wawili. Walikuwepo watatu lakini mmoja ameondolewa tu kwa nahisi afya ilikuwa inamletea shida. Lakini sasa hivi wamebaki wawili, tunashukuru Mungu. Na hao vijana pia sasa hivi wamepewa likizo, wamerudi tena Zanzibar, lakini vile vile wataitwa kwa ajili ya mashindano yale ya nahisi ile mashindano ya CAF, mashindano ya nini? Mashindano ya AFCON ya 27, nahisi kitu kama hichi, watarudi tena kambini.
Michuano ya AFCON kwa vijana. Sawa mwalimu, tumalize na hili hapa kuhusiana pia na kijana ambaye anatamani kujiunga na academy, pengine anatakiwa afanye nini hasa? Na yeye anatamani siku moja aweze kuonyesha uwezo wake ambao yupo nao, lakini haelewi anaanzia wapi kujiunga na academy.
Haya bwana. Kwa ambaye anahitaji kujiunga na kituo chetu cha Rio Branco, sana sana tunataka cheti cha kuzaliwa kwanza, hicho ndo first. Cha pili picha passport size uhitaji, kama unahitaji. Ukishapata vitu vyetu hivyo hapo, na sisi tutakuangalia umri wako, tutaangalia talenti yako vile vile, kwa sababu hatuwezi ni sawa walimu, lakini huwezi ukamchukua tu kila kijana ili ukae naye. Kuna mtu mwingine, unajua kuna mtoto mwingine kashindwa kuchunga nyumbani, kuna kulima, anaamini anaweza, ushaelewa eh? Sasa nakuta alafu age ishaenda tayari, pengine ana miaka 18. Sasa miaka 18 mpaka uwe na mwelekeo ni ngumu sana, lakini kwa una mtoto ana miaka 10, 12, 13, hata kama hajui kidogo mwelekeo unakuja.
Ni ngumu sana.
So kidogo utakuja tu, kwa sababu bado anakuwa anafuata maelekezo, anatamani kujua, shauku yake na yeye kujua, anatamani na yeye awe kama mtu mwingine. Inawezekana anatamani awe kama kapteni wa hichi kituo chetu, kama hivyo.
La mwisho kabisa ni kuhusiana, kuna utofauti gani kijana anayelelewa kwenye academy na yule kijana ambaye kipaji chake tu kimeibukia kutoka mtaani tunamuona mwisho wa siku? Mfano Clement Mzize. Ameibukia tu watu tumemuona, lakini kuna watu wengine wametokea kwenye academy. Kuna utofauti gani hapa?
Utofauti upo. Unajua wewe umezungumzia yule mtu ambaye inawezekana ana kipaji lakini yupo mtaani, au vipi? Na inawezekana kuna mtu akawa hana kipaji lakini yupo kwenye kituo kikubwa.
Kabisa.
Inawezekana mzee wake akawa na uwezo mkubwa vile vile, au vipi bana? Inawezekana kuna mtu ana kipaji yupo mtaani kama vile Mzize, au vipi bwana? Umemchukulia mfano Mzize. Inawezekana ana kipaji lakini yuko mtaani, na maana akakosa mtu wa kumshika mkono, au vipi?
Kumshika mkono.
Baadaye tukaja tukasikia story, na mimi nakwambia kuhusu hiyo Mzize, tukaja tukasikia story Nabi ndo kamfuata kijiweni, umeelewa eh? Ina maana kuwa Nabi ndo kamshika mkono Mzize, kaaminisha watu kwa huyu ana kipaji.
Huyu ana kipaji.
Kuna watu watoto wao wanalipua pesa nyingi mno, lakini hawana vipaji na hawana mwelekeo. Lakini kwa vile mtoto anataka yule yule, unakuta anabadilika, anabadilika, baadaye anakuwa mtu sahihi kabisa eh?
Na neno la mwisho la kuzungumza pia kuhusiana na soka letu
Neno la mwisho bwana, kuwasihi vijana. Vijana bwana, nipende kuambia sasa hivi mpira bwana ni fursa moja, namba moja nasema.
kabisa.
Namba moja ni sasa hivi ajira namba moja sasa hivi football. Namba mbili dansa. Vijana nisikilizeni vizuri, tunasema tunasisitiza sana mwende shule.
Lakini fursa namba moja mpira, namba mbili kama una kipaji cha dansa kuwa dansa, kama una kipaji cha kuimba imba, au vipi?
Tumia vizuri kipaji chako.
Kama una kipaji cha kuimba imba, kama una kipaji cha kuchekesha chekesha.
Yeah.
Lakini kiukweli juzi tumetoka kumsikia waziri mkuu akisema kuwa
Waende VETA, hata kama una degree uende VETA
uende. Kwa hiyo sasa mpira ushakuwa mchezo wa wazi na ushahidi upo kuwa mpaka sasa hivi tunaona mchezaji wa ndani anasema kabisa bana, tunataka tukupe milioni kadhaa na mshahara milioni kadhaa, anasema acha kwanza nijifikirie.
kabisa.
Mchezaji wa ndani au vipi? Kwa hiyo wazazi kwanza vile vile tuamke, kwa sababu hiyo challenge nakwambia kuna wazazi hawaamini bado wanaishi zamani. Hiyo walimu wanakuwa wanatuumiza kiupande fulani, hususan sie tunao vijana, tunao kabisa vijana hapo na wana vipaji kweli kweli, lakini kitu ambacho kinaniumiza kichwa, anaweza mtoto kamaliza, ushamvumilia mtoto kakaa kambi, huyo mtoto upo naye toka darasa la 7 kafika form 4 kaenda kambi, kamaliza kukaa kambi, au vipi bwana? Mzazi wake anakwambia bana, mimi kwanza kipindi hichi nataka aende akapige msasa. Inauma, inaumiza sana. Umekaa na kijana muda mwingi toka hana mwelekeo mpaka unaona mwelekeo, alafu mzazi anakuja anakwambia sasa hivi akapige msasa mpaka majibu shule zitapopangwa.
Huyu stop kwanza
Tusiamini, tusiishi kizamani wazazi. Mimi nashauri sana tuamini kwenye vipaji vya watoto wetu, huenda wakabadilisha maisha yetu, kwa sababu ni mpira ushakuwa ajira kweli kweli, sio utani, sio uongo. Mchezaji mpira sasa hivi ni lazima alipwe, sio ombi, ni lazima alipwe. Kwa hiyo mimi nashauri kwa vijana na wazazi, wazazi ambao mnanitizama, mnanisikia, tuwape vijana wetu nafasi ya kuplay mpira, kwa sababu ni ajira ambazo zina pesa nyingi mno, sio kubahatisha. Tuache kuishi kizamani. Vijana, kama unataka kucheza mpira, zingatia discipline. Kitu cha kwanza discipline, kitu cha pili kujituma. Mpira ni mchezo ambao unachelewa kupata mafanikio, na ndio maana mzazi anayari mwanawe akapige msasa, kwa sababu ni mchezo ambao unahitaji uvumilivu, baadaye ndio ukapate nini mafanikio.
uje kuona yale mafanikio.
Lakini sasa huwezi kuona mafanikio wakati kijana kwenye siku tatu za mazoezi anakuja siku moja, siku mbili anaenda kujenga.
Hapo tunasema ukosefu wa discipline.
Ndio discipline kama sio lazima discipline, sio lazima umtolee mtu maneno, unachokifanya tu ukiheshimu. Umeelewa? Unaweza ukaambua mazoezi saa 8 wewe ukaja saa 10, discipline mbovu. Na ukiona falsafa hii, manake sasa hivi uko una umri wa miaka 14, ina maana mpaka ukibatika kwenda juu pia unaenda na discipline ile ile. Na ndio maana juzi nilikuwa naangalia hii klabu kubwa hii ya Tanzania, wanafungwa vingamuzi na wao siku hizi, umeona Simba nimeona Wesu ana nini sijui kingamuzi, anasema hichi mpaka nikitaka kula naonekana.
Sasa ipi hiyo? Ipi hiyo?
Kwa hiyo ni vitu ambavyo mtu ukiona mwekezaji anafanya vitu kama hivyo, hichi kitu kina faida. Wazazi lazima tushtuke na vijana wenyewe lazima tushtuke. Na maana kijana sasa hivi anza kujenga discipline sasa hivi, discipline yako wewe, anza kujitoa wewe sasa hivi, anza kuvumilia sasa hivi, ili baadaye ukafaidike zaidi na ili baadaye uonekane bora zaidi, kwa sababu chini ushapitia hivi vitu.
Sawa, mimi nikushukuru sana mwalimu.
Asante, nashukuru bwana. Asante sana.
Sawa, na kila la heri bwana.
Karibu tena Rio Branco. Asante, nashukuru sana bwana.
Okay.
Umefunga?
Mi nimefunga. Haya, mtazamaji, na sisi tunafika tamati katika mahojiano haya ambapo leo nilikuwa na mwalimu Ali Mohamed. Yeye ni mwalimu wa kituo cha Rio Branco. Tumezungumza mengi kweli kweli, umeweza kufahamu kuhusiana na akademi hii, lakini pia kwa wewe ambaye unahitaji kujiunga, ametaja hapa vigezo mwalimu ambavyo unatakiwa uwe navyo kuweza kujiunga na Rio Branco Academy. Mimi niweze kukushukuru tu kwa kuitazama Sky International TV, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, tunapatikana kama Sky International TV, lakini pia tunapatikana YouTube pale kama Sky International TV. Naitwa Lai Saidi, mpaka wakati mwingine.